Baba, nimekuja hapa kwa swala la mwanao. Mwanao ikifika zamu yangu anaenda kwa huyu, ikifika zamu ya huyu napo ni huko huko, simuelewi kabisa. Nikipika chakula hali mara anakuja nguo chafu, anakuta nimefua nguo, anabadilisha nguo, anaoga kwangu. Najiuliza, kwa huyu aogi, afuliwi ha?
Baba nisikilize, nimekuja hapa kwa jambo hili moja tu, mwanao kazidi nyumbani kwangu mimi halali analala kwa huyu. Nikipika chakula mimi baba paka na mwaga, yani chakula nakimwaga kwa sababu ya huyu, anaenda kula kwa huyu, mimi chakula changu hakitaki kabisa, sijui unanielewa. Na kulala nyumbani kwangu ndo hataki hata kugusa, yani akiingia kama kaingia chooni katoka. Sina raha na mume wangu kwa sababu ya huyu baba. He.
Yaani sasa hapo nimeanza kuona kitu ambacho kinaitwa mauzauza. Kuna ile nyimbo moja ile sijui ya Khadija Kopa sijui nani anasema mauzauza, jamani mauzauza. Amekufunza kwenu wajirani sijui hata kufunza. Hiyo nyimbo sasa ndo naanza kuiona inakuja nyumbani kwangu, kwa sababu huyu anasema halali kwake, huyu na mwenyewe anasema halali kwake, lakini mwingine naye anasema sijui hali sijui afanye nini mpaka chakula mimi nakitupa, sijui mwingine anasema mimi nikipika chakula nakiona kama mavi, mwingine chakula hivi. Yaani kesi ya huyu ndo ya huyu, kesi ya huyu ndo ya huyu, maanake kesi zenu zimefanana. Sasa hapo naanza kuona kitu kibaya. Eh bwana, yaani inachoonekana hapo, mimi mtoto wangu ameshakuwa ile dume la pwani, maanake kila samaki namuona nataka limpeleke nyumbani kwake nikamtafune. Mwanangu mimi amebadilika roho, roho kabisa inaonekana imebadilika. Mtoto wangu ameanza kuwa malaya au amekuwa kama wale watu sijui wa nini wale ambao wanasema mahesa boy mjini, wakipata mademu tu wanakula wanakula. Kitu kimoja niwasaidie ili kuwapunguzia majukumu nyinyi. Hichi naomba mnisikilize kwa makini, kwa sababu yule mtoto ametoka kwenye kiuno changu mimi, alafu mimi hapa ndiyo baba yake mzazi. Mimi ndio baba yake. Ukimwangalia kile kijimwili chake chembamba, yule amerithi kutoka kwa mama yake. Sema tu amesiriwa na ile rangi yangu nyeusi, amerithi rangi nyeusi kutoka kwangu. Sijui mnanielewa. Kulingana na yule ni mwembamba. Sasa wewe hapo kimbaumbau, kidodo cheupe, sijui kidodo kimekaa kama tata saklini kina rangi mbili. Wewe utakwenda kwa yule kule tena, uende urudi kwa mumeo haraka iwezekanavyo. Ila wewe jibongebonge, wewe nikusaidie kitu kimoja, achana na mwanangu, wewe uingie ndani, uwe mali yangu, tukae tuzae watoto, maisha mengine yaendelee. Jagul, nimemaliza, nimefunga mkataba, nenda ndani.